Naitwa Maguzu Jackson Lujani, afisa mkuu idara ya forodha, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mujibu wa sheria imekuwa ikisimamia uingizwaji wa vyombo vya moto hapa nchini. Vyombo vya moto vinajumuisha pikipiki, magari pamoja na mitambo. Hivi karibuni Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikikabiliana na changamoto za usimamizi wa vyombo vya moto hapa nchini. Kumekuwa na uingizaji holela ambao umekiuka taratibu za forodha. Vyombo vya moto ambavyo vimeainishwa katika tangazo ni magari ambayo yameingia nchini kwa kibali cha muda, lakini yameshindwa kuondoka kwa sababu mbalimbali. Kama tunavyojua, nchi ya Tanzania ni lango ambalo linapokea magari yanayotakiwa kwenda nchi zinazotuzunguka ambazo hazina bandari kama Kongo, Burundi, Rwanda na nchi nyingine. Baadhi ya magari yameingizwa lakini hayakuweza kutoka ndani ya muda na hivyo kukiuka taratibu za forodha. Kuna magari ambayo yaliingia nchini kwa kufuata taratibu za forodha lakini yalihamishwa umiliki kwenda kwa wamiliki ambao hawakustahili. Kwa mfano, magari ambayo yaliingia nchini kwa kupata msamaha wa kodi ya forodha lakini yakahamishiwa kwa wamiliki ambao sio wanufaika wa msamaha. Vyombo hivi vyote vimejumuishwa katika kupata msamaha wa kulipa adhabu. Hivyo wananchi wote wanahimizwa kuja kulipa kodi na wataweza kupata msamaha wa adhabu.